Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinakumegeda ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya msanii Nandy the African Princess bana kumjibu dada taifa all the way from Marekani. Hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi siku ya juzi kuongea uongo kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na mwanadada Nandy na mume wake Billnass kwa kusema kwamba Nandy na Billnass bana wamegombana, na juzi kati baada ya kuonekana wapo pamoja huko Zanzibar kwenye Trace Music Award ambapo mwanadada Nandy alikabidhiwa tuzo, ndipo hapo ambapo walitumia ule usiku kuombana msamaha mwanadada Nandy na mzee mzima Billnass, kwa maana kwamba Billnass ndiye mwenye makosa kwa mwanadada Nandy, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya mwanadada Mange Kimambi amezungumza sio kwamba Billnass amekuwa akimchiti mwanadada Nandy, na Billnass anapokuwa amelewa bana anakuwa muhuni. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi. Sasa kwa mujibu wa maelezo ya Mange pia ni kwamba Nandy alimind bwana mkubwa Billnass mpaka kufikia hatua kutaka waachane, kila mtu aishi na maisha yake. Sasa baada ya kuonekana kwamba Nandy yuko very serious juu ya hili, Billnass akaona kwamba ataishi vipi mjini, kwa sababu wote tunafahamu kwamba maisha ya Billnass yanategemea uwepo wa mwanadada Nandy the African Princess. Sasa Mange Kimambi amezungumza kusema kwamba Billnass bana aliona kwamba mambo yasiwe mengi, akaamua ampigie magoti mke wake amwombe radhi na hata ile siku ya tuzo the Trace Award huko Zanzibar bana walichapana mabusu hadharani kuonesha namna gani ambapo mambo yao yamekwisha, kwa maana kwamba wamesameana. Nandy ameamua kumsamehe Billnass waendelee na maisha yao, kwa maana kwamba kumlea mtoto wao. Sasa kumbe bana, haya yote ambayo ameyazungumza mwanadada Mange Kimambi yalikuwa ni ya uongo kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyazungumza mwanadada Nandy, msanii wa hapa nchini kwetu Tanzania aka the Tanzania Sweetheart, kwa kusema ya kwamba hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yale ambayo ameyazungumza Mange Kimambi ni mambo ya uongo, kwa maana kwamba mimi sijawahi kugombana na mume wangu hata siku moja, na wala hatukuwahi kutamkiana maneno machafu mimi na Billnass. Ni kitu ambacho kimekuwa kikitengenezwa tu kwa mitandao ya kijamii, na mara kadhaa wamekuwa wakitumia jina langu kunichafua kwenye mitandao ya kijamii juu ya yale ambayo wamekuwa wakiyafahamu wao. Itoshe tu kusema kwamba mimi na Billnass hatutaweza kukaa kugombana hata siku moja, na hata kama tutagombana ni ugomvi tu wa kawaida ambapo tunaumaliza sisi wenyewe, na wala hatutaweza hata siku moja kuweka mambo yetu public kwenye mitandao ya kijamii. Lile busu ambalo nimepigana naye hadharani mume wangu Billnass ilikuwa ni busu la furaha kwa sababu ya mimi kuchukua tuzo that Trace huko Zanzibar, na wote tumeona kwamba namna gani ambavyo watu mlinipokea vizuri, namna gani ambavyo watu mlinipigia kula mpaka nimeweza kuchukua hii tuzo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama furaha tu ambayo nilionyesha kwa mume wangu. Sasa sisi wasanii mara nyingi sana tumekuwa tukizungumziwa vibaya kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya watu ambao wamekuwa wakituzunguka, lengo na nia waweze kujipatia followers kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia waweze kujipatia kipato kupitia sisi. Lakini yale yote ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuanzia sasa naomba yapuuzwe. Taarifa kamili kuhusiana na maisha yangu, taarifa kamili kuhusiana na kila kinachonihusu mimi ni kupitia peji zangu, special Facebook, Instagram na TikTok na peji zote ambazo nimekuwa nikiziendesha mimi mwenyewe, na nadhani mnazifahamu official peji zetu zinakuaga na zile blue tick. Sasa hizi peji nyingine ni peji za uongo, msiwe mnazisikiliza na wala msiwe mnasikiliza yale ambayo yamekuwa yakiendelea kutrend kuhusiana na sisi mpaka taarifa kamili zitoke kwenye peji zetu. Hizi taarifa nimekuwa nikizisikia na niko bado nazifanyia kazi, lakini mimi na Billnass hatujagombana, na mimi na Billnass hatuna ugomvi wote, na hata kama tukigombana hatuwezi kuishia kwenye mitandao ya kijamii. Mimi na Billnass huwa tunamalizana sisi wenyewe. Ni kauli ambayo amezungumza madada Nandy the African Princess bana kumjibu dada wa taifa all the way from Marekani baada ya kuonekana kwamba amezungumza uongo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii cha madada Nandy na mume wake Billnass ya kwamba kama vile waligombana hivi. Sasa wapo mashabiki ambao wamezungumza sio kwamba ni kweli kabisa kile ambacho kizungumza madada Mange Kimambi, Nandy na Billnass bana waligombana, ila Nandy ameamua tu kufunika kombe mwanadamu apite, kwa sababu Nandy bana anampenda sana mume wake Billnass na hataki hata kusikia yeye na Billnass bana wanaachana. Lakini ukweli ni kwamba Billnass ni miongoni mwa wanaume ambao wahuni kweli kweli. Anapokuwa amelewa huwa anakuwa anatongoza tongoza wanawake tu mitandaoni ili mradi aweze kuishi nao, aweze kuwachezea na kuwaacha. Lakini kusema kwamba sijui yeye na Nandy hawajagombana ni kitu ambacho Cha uongo waligombana mpaka ilifikia stage Nandy alimind kabisa Billnass, na kama mara mbili mara tatu hivi tumekuwa tukimuona Nandy mitandaoni akiwa yeye mwenyewe, na imekuwa ni tofauti kwamba Nandy kila anapoonekana lazima aonekane na Billnass, na kumekuwa kuna video zaidi ya mara mbili mara tatu amekuwa akionekana Nandy yuko peke yake, na kila anapoulizwa kuhusiana na Billnass amekuwa akizungumza sio kwamba hawezi kuja na Billnass maeneo ya starehe kama yale kwa sababu ya tamaa. Sasa kwa nini alizungumza kwamba Billnass ana tamaa kama sio kweli? Billnass mume wake anamfahamu vizuri kwamba ana tamaa za kubadilisha badilisha wanawake. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu kile ambacho alikizungumza madada Nandy, kama vile kumcrush hivi Mange Kimambi kwa kile ambacho amekiongea na kusema kwamba Mange huwa aongeagi uongo hata siku moja. Ukiona Mange Kimambi amezungumza, basi jua kwamba ni taarifa za kweli na wapo watu wa karibu wa msanii au labda wa mtu fulani ambaye amemzungumzia Mange Kimambi amepeleka taarifa kwa Mange, na maana Mange ana uwezo wa kuzungumzia hizo taarifa na kuzichapisha kupitia Mange Kimambi hapo. Kwa hiyo kile ambacho alizungumza madada Mange Kimambi ni kitu cha kweli na hamna uongo wote ambao alizungumza Mange. Billnass na Nandy waligombana kwa sababu ya Billnass ni muhuni, ana tamaa za wanawake mara tu anapokuwa amelewa. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki. Na sio tu Billnass bana, wasanii wengi wa kiume hapa nchini Tanzania wana hizo tabia za kupenda sana wanawake warembo, wana hizo tabia za kuzoea kubadilisha badilisha wanawake. Anapokuwa na mke wake amekaa naye muda mrefu kwenye mahusiano, huwa anatamani kuwa na mwanamke mwingine pembeni. Na kwa mujibu wa maelezo ya baadhi ya mashabiki, Billnass na Nandy bana wana muda mrefu sana kwenye mahusiano, kwa hiyo tayari wameshazoeana. Kwa hiyo ni kawaida ya mwanaume yote yule anapokuwa na mwanamke ndani, wanapokuwa muda mrefu wamezoeana, lazima abadilishe ladha kutafuta wanawake wengine. Kwa hiyo hiki ambacho amekizungumza Mange Kimambi ni kitu cha kweli, Billnass ana hizo tabia bana, na kweli kabisa waligombana na Nandy, na ule usiku wa Trace Awards ndio usiku ambao waliutumia kuombana msamaha, na mpaka hivi sasa tayari wameshamaliza tofauti zao. Billnass na Nandy wapo wanamlea mtoto wao naye. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii bana. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili ambalo lina trend kutoka jamii ambalo alianzisha mwanadada Mange Kimambi? Unaamini kwamba ni kweli Billnass na Nandy waligombana kutokana na uhuni wa bwana mkubwa Billnass kubadilisha badilisha wanawake, kwa maana kwamba mwanadada Nandy alimind Billnass, au unadhani kwamba ni taarifa za uongo ambazo Mange Kimambi alitengeneza kwa mujibu wa maelezo ya mwanadada Nandy ili mradi aweze kujipatia kipato, lakini pia aweze kuongeza followers kupitia mitandao yake ya kijamii? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section kama unaamini kwamba ni kweli Billnass amekuwa na hiyo tabia ya kumchiti mwanadada Nandy. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tutasema video. I hope you enjoyed tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from